Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi wametakiwa kutumia vyakula vyenye lishe bora ili kupunguza vifo vya mama na mtoto pamoja na kuongeza damu mwilini ili kuweza kusaidia wakati wa kujifungua. Hayo yameelezwa na mkuu wa kitengo cha lishe Aisha Hassan Salmini huko hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu. Amesema mama wajawazito wanatakiwa kufanya mikakati tofauti tofauti katika utumiaji wa lishe ili kumkinga mtoto anapozaliwa kuwa na afya njema na kupunguza magonjwa kwa mtoto.
Upande wa lishe ya mtoto, kwanza mtoto lishe yake inaanzia toka ambapo anakuwa tumboni kwa mama. Tunasema kuna siku 1000 za mtoto katika ukuaji wake zinazoanzia toka mama anapobeba ujauzito mpaka mtoto anapofika miaka 2. Kwa hiyo katika kipindi hichi ndio kunatakiwa mikakati tofauti tofauti ifanyike ili mtoto azaliwe akiwa na afya njema, hususan kupunguza ile tatizo la udumavu, kwa sababu kama tunavyojua Zanzibar pia nayo ni changamoto ya udumavu tuko nayo, na udumavu unakuwa mara nyingi unampelekea mtoto si kudumaa kimo tu, lakini pia kiakili na kimwili. Kwa hiyo mara nyingi tunawashajiisha kina mama mara tu anapojigundua kwamba mjamzito anatakiwa aende kwenye kituo cha afya ili kuweza kuangalia mwenendo wa afya ya mtoto aliyoko tumboni, lakini vile vile na mama mwenyewe ili aweze kujitayarisha katika kujifungua. Kama tunavyojua kwenye harakati za kujifungua kuna mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza.
Kwa upande wake, afisa wa lishe kutoka wilaya ya Kaskazini A, Omar Saleh Machano, amesema kuwa lengo kuu la uhamasishaji wa lishe ni kuweza kuwahamasisha wanajamii kutokana na upungufu wa damu hususan mama wajawazito pamoja na wasichana wanaokaribia kuzaa wenye umri wa miaka 15 hadi 49.
Na lengo la mkutano wetu huwa leo ni kuhamasisha jamii hususan katika swala la upungufu wa damu kutokana na ongezeko la upungufu wa damu kwa kina mama wajawazito, wanaonyonyesha na wasichana wenye umri wa kuzaa kuanzia miaka 15 mpaka 49, lakini vile vile na watoto chini ya miaka 5 na wale vijana wenye umri wa kubaleghe hususan wanawake. Utafiti uliofanyikana 2021-22 umeonyesha kwamba asilimia 43 ya wanafunzi wenye umri wa kwenda skuli, ya vijana wenye umri wa kwenda skuli wana upungufu wa damu.
Naye daktari bingwa kitengo cha wazazi toka hospitali Mnazi Mmoja, Dr. Ziadi, amewataka mama wajawazito kuweza kuzijua mapema dalili za upungufu wa damu ili kuweza kufika katika kituo cha afya kwa matibabu zaidi.
Kidogo utaweza kushauriwa nini ule, kuanzishiwa tiba mapema, ili kadiri mimba inapokuwa tunajua mahitaji ya mwili yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo inafikia hatua kwamba ile damu inatakiwa, unafika wakati wa kujifungua damu inakuwa kwenye hali nzuri, na wewe mama unaweza kujifungua ukasalimika na matatizo mbalimbali ambayo yanayosababishwa na upungufu wa damu kama yalivyoelezwa. Unapokuwa na upungufu wa damu mdogo wakati wa kujifungua, tayari ni kisababishi cha kuweza kusababisha ukapoteza damu nyingi.
Nikiripoti kutoka hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu, Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.